Ilala. Kuna kadhi wa mkoa wa Dar es Salaam, kuna shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, alafu kuna kadhi wa wilaya Ilala. Aseme lolote, atoe salamu. Sheikh Muhammad Kansel, huyu ana asili ya Kingazija.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nimetaka nitoe salamu, lakini nasema kitu kimoja.
Sema chochote.
Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kalamu
Allahumma salli ala.
zimesujudu katika mimbari ya faida za swala ya Mtume. Ukimswalia Mwenyezi Mungu mara moja, katika kitabu cha Ibn al-Qayyim Jalaul Afham, kitabu hichi kimeandika hadithi. Mkimsikia mwadhini anaadhini, semeni kama anavyosema mwadhini, lakini akimaliza niswalieni. Mtume Muhammad anasema niswalieni, kwa sababu mwenye kuniswalia mara moja Mwenyezi Mungu anamswalia mara 10. Sasa hizi mara 10 ndio tunapopata kama nitaka kukaa hizi mara 10 hizi, kwamba faida zake akikuswalia Mwenyezi Mungu mara 10, kalamu wanazoandika malaika malipo zimesujudu kwamba haziwezi.
Allahumma salli ala.
Kwa hiyo mtu akikupiga vita vya kifikra mpaka ukawa humswalii Mtume, ana maana amekutia hasara kubwa. Afadhali kampuni ipate hasara, afadhali biashara yako yoyote ipate hasara kuliko kupata hasara ya kwamba wewe hukumswalia Mtume. Sasa wewe unafikiria kuna kalamu gani ya malaika inayoweza kuandika swala za Mwenyezi Mungu 10? Akikuswalia Mungu mara 10 kwa kumswalia mara moja, ni kalamu ya malaika nani ambayo inaweza ikaandika maneno hayo ya Mwenyezi Mungu? Lakini kalamu wanachuoni watuambia zimesujudu. Maana yake kusujudu ni kusarenda, zimeshindwa, haziwezi zikaandika faida ya kumswalia Mtume, haziwezi kuandika athari ya kumswalia Mtume. Kisha mswalia Mtume mara moja, Mungu akuswalia mara 10, kalamu haifanyi kazi, ya malaika imeshindwa. Wafaqana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pana kazi mtoro leo. Kalamu ya Mungu haiya imeshindwa kuandika. Sallu ala nabi. Sheikh Ali.